Tuendelee kuonekana mahali hapa, kuendelea kubariki watu kwa njia ya uimbaji, lakini kwa wageni wazuri kama wa leo tutaendelea kuwapata. Kwa wale ambao wanapenda kuja hapa, tunaomba tuwasiliane kwa mawasiliano hayo, lakini pia tutawaandikia ili muweze kuzipata vizuri kontakti zetu, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu pamoja. Mwalimu,
Niongeze neno jingine kabla hujamalizia.
mwalimu, kabla mwalimu subiri.
Aya.
Aya, nakuiba.
Sema baba, sema baba.
Mwalimu tasahau.
Sema.
Ndio. Tunaomba tukijenge pamoja kipindi chetu. Tuna maono ya mbali ya kuifanya kazi ya Mungu kwa njia hii. Sasa tunatafuta jina la kipindi chetu. Tutakapatikana jina, tayari tumeanza kuandaa utaratibu wa kipindi chetu. Tutakuwa kuna uimbaji, lakini kutakuwa kuna wageni, lakini tutapata neno la Mungu, tutakuwa na watumishi wa Mungu hapa. Kwa muendelee kutuombea. Jina tulipate, kama sio leo basi wiki ijayo tukamilishe hilo, tuhamie hatua nyingine. Lakini kwa wiki ijayo tutakuwa na mtumishi wa Mungu hapa, sitamtaja jina, atakapokuja atajitambulisha, tutapata neno la uzima kutoka hapa hapa, lakini na uimbaji utaendelea. Lakini tunapanga kuwa na simulizi ama shuhuda mbalimbali ambazo zinapelekea watu kwenye wokovu. Kuna majanga watu wanayapata, lakini nia ya Mungu inakuwa ni kuwafundisha. Kwa hiyo wakisimulia hapa, yawezekana na wewe unapitia kitu kama hicho, ili usikate tamaa. Kufuatana na simulizi hizo zitaweza kurejesha mahali ambapo ulitegemea kwenda ukarudi sehemu salama. Kwa hivyo endelea kutufuatilia, tuna mambo mengi mazuri tukishirikiana pamoja. Kikubwa kabisa kama usema kina mama kwaya, muendelee kutuombea tukasimamie maoni na kusudi la Mungu tu, si jambo jingine. Mwalimu, nilikukatisha.
Nilitaka kusema hivi Bwana Musa.
Ndio.
Hapo nyuma kidogo tuliongelea habari ya melody.
Okay.
Ukasema Makongoro Kwaya iliweza kuingia katika mfumo wa pili kwenda na wakati. Sasa kwa dakika zilizobaki kuna nyimbo ambazo ziliimbwa na wenzetu zamani, waasisi wetu, zilikuwa zikitumika kutumia vyombo vya asili vya zamani, sio kama hivi vya umeme hivi. Na tunazo hapa na za kisasa zipo.
Ndio.
Je, unaweza ukatupigia wimbo mmoja kati ya hizo mbili, wewe wa zamani wa kisasa, kwa muda huu? Nikupe chaguo lako mwenyewe uamue kama ni wa kisasa wa kileo uliimbwa na Makongoro Kwaya au ule ulipigwa zamani enzi zetu. Kazi kwako.
Asante. Kumbe mwalimu alikuwa na hamu tu ya wimbo. Mimi nikajua na jambo kubwa. Sasa hapa nyimbo zimejaa mwalimu. Nyimbo zipo nyingi, lakini muda wetu nao sio rafiki sana. Labda tu nipende kutoa shukrani sana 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 kwa Mungu kuweza kutusimamia katika ibada hii. Ni mwalimu, hii ni ibada hii.
Ni kweli.
Maana watu wanapata wokovu kupitia uimbaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kutuwezesha kuwa hapa. Lakini pia tunashukuru sana uongozi wa kanisa letu la AICT kwa kutupa ushirikiano mkubwa sana na sisi kuendelea kuyafanya haya. Tunashukuru sana uongozi wa juu wa kanisa letu kwa kuwa pamoja nasi bega na kwa bega, bega kwa bega, eh? Sawa kabisa. Lakini pia tunashukuru wageni wetu mama kwaya kutoka hapa Makongoro kwa kukubali kuja kushirikiana pamoja nasi, na ule ushirikiano tuliosema kusudi letu la kwanza nadhani mmeliona, mama.
Amina.
Amina. Kwa hiyo tunawakaribisha tena na tena tutakapowaita, msisite kuja kuwa pamoja nasi katika.
Tuko pamoja.
Amen. Lakini pia tunaendelea kuwashukuru mafundi mitambo wangu leo. Kwa upande wa kamera pale alikuwepo mzee Celestine Kuyanga akishirikiana na Jeremia Yusufu, lakini upande wa taa alikuwepo Mele Simoni na Tabitha Sanane. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana. Hata watazamaji wetu wanasema mambo yameenda vizuri sana sana sana, wanatupata vizuri. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Ipo siku moja tukishamaliza tunayokusudia, mtajitambulisha na nyinyi watawaona mnaosababisha tuonekane duniani. Wamama kwaya leo wamepepea vizuri. Leo wamepepea vizuri sana. Lakini kuna Geoffrey Timothy Fungameza anasema anatupata vyema akiwa Chato kwa Mzee Magufuli. Ah, ubarikiwe mzee. Asante sana, asante sana kutoka huko. Ai, I say, askofu wangu naye anasema Mungu aendelee kuinua zaidi na zaidi. I say amen. Na wewe pia. Pia tunakuombea hata kwa huduma inayokwenda kuanza, Pale Radio Maria. Sisi tutakuwa wasikilizaji wako, naamini tutapata neno kubwa la kujifunza. Uliniambia jina la kipindi kile kitaitwa Upendo wa Mungu na Dini Zetu. Wachungaji hawa maaskofu wameitwa Radio Maria. Hii ni kuanzia Alhamisi saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Marudio ya kipindi yatakuwa ni saa 6 kamili usiku siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tusikose kufuatilia, tukapendelea kujifunza neno la Mungu, tuweze kujua dini ya kweli na imani zetu. Amen.
Amen.
Mwalimu, karibu sasa, tumebaki kama dakika 2-3 hapa.
Amen. Naam.
Ase, muda unaenda lakini natamani kuendelea kuwepo. Karibu sana mwalimu.
Mimi sina la kuongeza ila tu ni washukuru wasikilizaji na watazamaji kwa kuwa tumeungana pamoja katika haya ambayo tumeyafanya leo. Lakini niwaalike tu tena wiki ijayo Jumapili kuanzia ile saa 10 kamili. Bado kuna mambo mengi kama alivyoelezwa na mwenzangu hapa, tutaendelea pia kuyadadavua na kuweza kuonyesha ni kitu gani Mungu anavyotuelekeza tufanye tukiwa pamoja. Mimi niwaage tu kwamba Bwana tubariki wiki nzima hii, tukae kwa amani na kwa ulinzi wake tukijaliwa, basi Mungu aturudishe hapa kwenye studio yetu kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine. Bwana msaendelee.
Asante mwalimu. Muda umekuwa sio rafiki, naendelea kupokea kula. Niombe tu nitoe nafasi nyingine ya wapiga kula waendelee. Naamini wiki ijayo tutatangaza jina la kipindi baada ya kipindi cha siku hiyo. Kwa mapenzi ya Mungu atutunze, atulinde, tuendelee kuwa salama na hai, tuweze kuifanya kazi yake. Mwalimu, wakati tunaondoka
Sawa.
wamama kwaya watakuwa wakiimba. Naomba tuanze kusimama polepole. Wazee wangu hawa. Wazee wangu hawa.
Mwendesha kipindi, nilikuwa na kitu kidogo cha kusema.
Kiongozi, mwenyekiti, msaidizi ana jambo la kutushirikisha. Hebu msaidie kidogo.
Mike.
Mic yake ifanye vizuri.
Kuna kipengele nilikuwa nimekisahau kuhusu historia ya kwaya. Hii kwaya ya kina mama ni kwaya anzilishi katika kwaya za wanawake Tanzania katika kanisa letu la AICT.
Ndio. Amen. Mama, ulitaka
Kwa hiyo tunaweza kusema ni kwaya kongwe. Kama mnavyojiita kwaya kuu, sisi ni kwaya kongwe ya wanawake. Ilianza huduma tarehe 3 mwezi wa 10 kanisani, mara ya kwanza kuimba kanisani mwaka 1976 tarehe 3 mwezi wa 10.
Tarehe 3 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Asante sana mama kwa kukumbuka hilo, ni jambo jema sana.
Asante.
Hata watazamaji wetu na wasikilizaji wameweza kulipata kwamba ndio kwaya ya kwanza ya wamama Tanzania. Imeanzishwa tarehe alizosema mama mwaka 76. Endelea kuombea mpaka sasa wangali wanatumika. Ameshasema sisi ni wakongwe hapa pengine hapa. 62 tulianza kazi hii na mimi nikiwa kijana kabisa. Amen. Mzee.
Wacha kusema.
Kumbe sio mimi, ni huyu mzee.
Wacha kusema.
Basi tunazo dakika 2, tutawaageni wapendwa, asanteni sana. Wamama wapungeni mkono, watazamaji wetu tuwaage.
Amina.
Wakati wa mkisimama tukiimba wimbo unasema tazama pendo. La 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 la. Huku mnasimama tunaimba sasa tunawaaga.
Asante, asante sana wakina mama. Yaani mwalimu, imebidi tuvunje sheria, tumezidisha karibia dakika 5.
Nipo. Lakini angalia,
Sababu ya utamu. Tunaomba sana wakubwa zetu na tunaomba radhi kwa kuzidisha muda dakika 5.
omba radhi
Ni kwa utamu huu mnaouona. Tumeshindwa kujizuia hapa studio, ibidi na sisi tuondomole hondo mpaka mwisho.
kwa kweli.
Asante sana mchungaji Samuel Limbe. Anasema asante mama kwaya. Lakini Geoffrey Mumba tena anasema asante wakina mama kwaya, amewapa makofi 5.
Amina.
Amen, amen. Ayo wasee, Bwana Yesu asifiwe sana wamama.
Amina.
Huyo ni Samuel Limbe, ni mchungaji. Si unamjua huyo mtu wa diocese kule Geita. Safi sana, tuko pamoja naye hapa. Msalimie mama. Mama mchungaji. Alafu wewe Samuel Limbe, tuko na mama mkwe hapa bwana. Uje taratibu bwana.
Ni bibi.
Ah, bibi mkwe Amina. Bibi mkwe tuko naye hapa. Si mbaya sana. Mama mkwe yuko Mwanza Town, si ndio? Amen. Asante sana kwa watazamaji wetu. Filipo Miayo unakuja muda wa lala salama. Sisi ndio tunaondoka. Asanteni sana kutuvumilia hata kuzidisha dakika hizo. Jina la Bwana liendelee kubarikiwa tu. Ulikuwa na mimi Musa Njosa.
Na mimi pia Ezra Ntogwisangu,
Tunasema kwa elini, Bwana awabariki.
na Bwana wabariki wote mpaka wiki ijayo.
Amen.
Amen.